Tumwage maji wazee.
Mwaga maji.
Mwaga maji.
Bana, wakati tunaondoka
Hiyo nitakupa siri tu baadaye. Nimependa hiyo.
umependa hiyo?
Tunapita pita siku moja moja humu.
Tunapita.
Kuna vitu humo. Endelea, lakini hiyo imekupa tu hiyo.
Bwana, nimeona Mwananchi limeandika
Hiyo. Nakumbuka zamani huwa tunaandika barua.
kona ya jamii. Zamani tulikuwa tunaandika barua za wasomaji.
Ndio hiyo.
Ndio hii. Sasa hii ni kona ya jamii, maanake kona ya jamii wasomaji nao wanasema.
Mhm.
Unajua lazima magazeti haya mzungumze na wale wanaowasoma ya magazeti.
Ndio shughuli yake.
Mm.
Ndio shughuli yake.
Ndio means of communication.
Mm. Ndio.
Ndio hivi.
Au communication in one direction.
Ah ah.
Hapana, lazima mzungumze.
Ah ah.
It's a two-way direction.
Two way.
Eh.
Si ndio?
Ndio.
Na maana kuna sender na receiver.
Na receiver.
La receiver. Sasa huyu ni receiver.
Mm.
Ndio kona yao hii, kona ya jamii.
Anajibu sasa, naye anakuja.
Mafuta sawa, nauli zitashuka?
Anasemaje huyo?
Anauliza.
Nani kwanza?
Mafuta sawa. Manake huyu anaitwa Daniel William.
Dani anasemaje?
Daniel anasema mnatutangazia kushuka kwa bei za mafuta wakati nauli inabaki kuwa vile vile. Ifike mahali serikali isimamie kupungua huku kwa bei ya mafuta kuendane na kushuka kwa nauli ili kutupa unafuu sisi wananchi wa kawaida.
Dani.
Nauli imekuwa changamoto kubwa kwetu walala hoi ambao tunaishi kwa kutegemea kudunduliza. Sasa kama ambavyo mnawapa nafuu wenye magari, mtukumbuke na sie. Huyu ni Daniel katika kona ya jamii
Dani huyo. Dani huyo.
Kwa tunarudi pale pale win-win.
situation.
Situation.
Maana unasikizaga EWURA wanatangaza bei ya petroli imeshuka,
Imeshuka.
Jana
lakini usikii kwamba bei ya nauli.
Imeshuka.
tena ikishuka inaonekana picha ya mkurugenzi.
Eh.
Kipanda waweki.
Bwana Daniel bwana amezungumza bwana.
Dani kaongea. Na sio peke yake bwana.
Na sio peke yake, wameendelea humu ndani.
Wengi wamelalamika.
Wengi wamezungumza hapa. Hapa kuna mwingine huyu msomaji anasema kilichofanyika Mbeya ni kutengeneza tatizo alafu kulitatua.
Nini tena?
Hakukuwa na sababu ya kutoa taarifa kwamba msikiti utabomolewa ile hali kila mmoja anafahamu umuhimu wa historia ya msikiti huo. Ule msikiti ule ambao Homera baadaye mkuu wa mkoa wa Mbeya akaja atuvunji.
Una miaka mia ngapi? Akasema tuvunji.
Sasa nani alosema unavunjwa?
Tunavunja. Alafu wewe sivunji. Kujitekenya afu unacheka.
Manake huku ni sawa na kujitekenya alafu
Alafu unacheka wewe
Alafu unacheka.
unacheka mwenyewe.
mwenyewe.
Omera. Omera bwana. Kwa hiyo Omera kaonekana mara mbili. Kaonekana anavunja, kaonekana sivunji.
Sasa huyu msomaji ambaye jina lake hakuandika, maana hizi leo tunasoma barua za wasomaji.
Ama tupite humo.
Kona ya jamii.
Mtuzoee sasa.
Mtuzoee sasa, maana tutakuwa tunapita huko kidogo, tuwaone na nyinyi wasomaji wametuomba wenyewe tuwe tunawasomea.
Wakati tunapita humo. Wametuomba wao. Wamelalamika, wanasema mbona mtusomei barua zetu?
Wanasema wenzio wanasema minyama, tunawasikiliza, mnasoma sana habari zingine.
Eh. Mm.
Lakini mbona sisi wasomaji wa haya magazeti hamtupi nafasi?
Eh. Hata kama zama zime
Hata kama zama zimebadilika, hii ni barua zetu sisi wasomaji, zisomeni.
Zimebadilika. Lakini
ndio.
Sasa huyu msomaji anasema kilichofanyika Mbeya ni kutengeneza tatizo halafu mnalitatua.
ndio.
Hakukuwa na sababu ya kutoa taarifa kwamba msikiti utabomolewa ilhali kila mmoja anafahamu umuhimu wa historia ya msikiti huo. Hapa naona siasa zilichukua nafasi yake, ikatengenezwa taarifa ilete mjadala kwenye jamii, alafu atokee shujaa wa kumaliza huo mjadala kwa kutoa mwelekeo ambao wengi wanautaka. Yaani ni sawa na kujitekenya unache
Alafu unacheka mwenyewe.
Ya mtundu huyu mtundu huyu.
Unastuka kidogo.
Mtundu huyu.
Chekesha, chekesha.
Aya, tujiulize, kulikuwa na sababu gani kusema msikiti unavunjwa?
Wewe msikiti unaona kabisa msikiti.
Msikiti mkongwe kabisa, miaka na mikaka.
Miaka 100 plus.
Miaka na mikaka. Alafu baadaye unakuja unasema bana hatuvunji tena.
Hatuvunji tena. Tunauzunguka.
Tunauzunguka. Nani aliyosema unavunjwa? Nani anasema tena tunauzunguka?
Ndima ihaho Wasambaa wanasema ndima ihaho.
Tupe ya kufungia.
Ndimai?
Ihaho.
Kazi ipo.
Eh.
Kazi
Ipo.
Eh.
ipo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.